Alipoingia Mtume sallallahu alayhi wasallama baada ya kuhamia kutoka Maka, siku ile ukabadilika jina, baada ya kuwa ni mji wa Yathrib ukawa ni mji Almadinatu Nabawiyya. Huu ni mji wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Almadinatu Nabawiyya, mji wa Mtume sallam. Baadaye huko walikuja kuita Almadinatu Munawwara, lakini asili yake ni Almadinatu An-Nabawiyya, mji wa Mtume sallama. Mtume sallama anasema Almadinatu haramun ma baina airin wa thawr, mji wa Madina ni mji mtukufu, utukufu wake mipaka yake kati ya mlima Air ambao uko upande wa kusini wa Madina, wa Thawr na mlima Thawr. Alipoingia Mtume sallallahu alayhi wasallama baada ya kuhamia kutoka Maka, siku ile ukabadilika jina, baada ya kuwa ni mji wa Yathrib ukawa ni mji Almadinatu Nabawiyya. Huu ni mji wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Almadinatu Nabawiyya, mji wa Mtume sallam. Baadaye huko walikuja kuita Almadinatu Munawwara, lakini asili yake ni Almadinatu An-Nabawiyya, mji wa Mtume sallama. Mtume sallama anasema Almadinatu haramun ma baina airin wa thawr, mji wa Madina ni mji mtukufu, utukufu wake mipaka yake kati ya mlima Air ambao uko upande wa kusini wa Madina, wa Thawr na mlima Thawr. Alipoingia Mtume sallallahu alayhi wasallama baada ya kuhamia kutoka Maka, siku ile ukabadilika jina, baada ya kuwa ni mji wa Yathrib ukawa ni mji Almadinatu Nabawiyya. Huu ni mji wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Almadinatu Nabawiyya, mji wa Mtume sallam. Baadaye huko walikuja kuita Almadinatu Munawwara, lakini asili yake ni Almadinatu An-Nabawiyya, mji wa Mtume sallama. Mtume sallama anasema Almadinatu haramun ma baina airin wa thawr, mji wa Madina ni mji mtukufu, utukufu wake mipaka yake kati ya mlima Air ambao uko upande wa kusini wa Madina, wa Thawr na mlima Thawr.